Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC inaendelea na maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Mara, Simiyu na kwa baadhi ya halmashauri za mkoa wa Manyara, uboreshaji ambao unaanza Jumatano ya Septemba 4 hadi Jumanne ya Septemba 10, 2024. Mkoani Simiyu maandalizi yamekamilika huku wakazi wake wenye sifa kujiandikisha kwenye daftari wakiwa wanasubiri uboreshaji huo kwa hamu kubwa. Halmashauri ya mji wa Bariadi ni makao makuu ya mkoa huu wa Simiyu. Wakazi wake wana mwitikio upi kwa uboreshaji huu unaokwenda kuanza Jumatano hii?
Mimi nimejiandaa vyema kujiandikisha katika hili zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura litakaloanza tarehe 4 mwezi wa 9 hadi tarehe 7 mwezi wa 9. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wenzangu, tujiandikishe kwa wingi, tusibaki kulalamika. Hii ndio fursa tuitumie sisi vijana, hasa tuliopoteza kadi au ambao tumefikisha miaka 18 au tunaofikisha miaka 18 mwakani mwezi wa 10 kabla ya uchaguzi. Kwa wito wangu hasa hasa vijana, tusilalamike, tutoke majumbani hiyo tarehe 4 na tusisubiri siku ya mwisho ndio tukajazane kwenye vituo. Tarehe 4 twende kwa wingi, tarehe 5 twende kwa wingi, ili siku ya tarehe 7 tunarahisishe zoezi na tupate haki yetu ya kuwa na kitambulisho cha mpiga kura.
Zoezi hili kweli ni zoezi la kitaifa ambalo ninatoa hamasa kwa wananchi wenzangu, vijana wenzangu, wamama wenzangu waweze kujitokeza mwezi wa 9 kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwa sababu ni haki yao ya msingi kabisa kuweza kupata vitambulisho hivyo, kwa sababu vitawapa tiketi ya kuweza kumchagua kiongozi wanaomtaka.
Kwangu mimi binafsi zoezi hili nimelipokea kwa moyo mmoja, kwani linanipa fursa ya kuweza kuchagua kiongozi wa kuweza kuniongoza mimi, na vile vile natoa hamasa kwa wazee wenzangu tujiandae wote ifikapo tarehe 4 ili zoezi wote tuwe tufike kwenye sehemu ya uandikishaji ili wote tuwe pamoja katika zoezi la uchaguzi. Hivyo basi, ili zoezi la uandikishaji la daftari la mpiga kura ni zoezi ambalo linakupa fursa ya kuchagua wewe kiongozi unayemtaka. Kumbe ni tiketi moja ambayo inakufanya wewe upate nafasi ya kuchagua kiongozi.
Mimi niko tayari kwa ajili ya kuhakikisha naenda kujiandikisha kupata kitambulisho kwa sababu ni haki yangu kumchagua kiongozi. Mimi nimejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha najitokeza na kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, lakini pia wito wangu kwa vijana wenzangu tuweze kujitokeza kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuhakikisha anapata kitambulisho kama ana sifa ambazo tumeweza kuambiwa na kujuzwa hapo awali kwamba kama una umri wa miaka 18 ni wajibu wako kuweza kupata kitambulisho hiki, lakini kama una miaka 17 ambayo itapelekea kwa mwakani uchaguzi mkuu utakukuta umetimiza miaka 18, basi ni haki yako na wajibu wako kupata kitambulisho hiki.
Kwangu mimi nimejiandaa vya kutosha kupokea zoezi hili ambalo tunatarajia litaanza tarehe 4 mwezi wa 9. Ukizingatia kwamba mimi ni muhamiaji katika kata hii ya Malambo nikiwa nimetokea kata ya Mwendakulima Kahama, hivyo inanipasa nijiandikishe ili kuboresha taarifa zangu katika daftari la kudumu la wapiga kura uchaguzi mkuu mwakani itakapofika. Na hii itanisaidia kuweza kuchagua kiongozi yule ambaye ninamtaka katika wakati huo, kwa sababu wakati nimejiandikisha Mwendakulima nilikuwa na uwezo wa kupiga kura kuchagua kiongozi wa serikali ya mtaa kule, lakini unapohama jimbo ama kata inakupasa uweze kuboresha taarifa zako. Sasa hivyo na mimi nimejipanga vya kutosha kuweza kushiriki kuanzia hiyo tarehe 4 na wala sitasubiri siku ziende.
Kwangu mimi nimejiandaa vyema na zoezi hili la uandikishaji na uboreshaji wa taarifa za wapiga kura katika daftari la kudumu la mpiga kura, na tutapata faida nyingi kama vijana. Kwa hiyo ninawahamasisha vijana wenzangu kuweza kushiriki zoezi hili, litatusaidia kupata viongozi walio bora, lakini pia litajibu matatizo yetu, changamoto zetu na pengine kutuonyesha fursa mbalimbali, kwa sababu tukishiriki katika daftari la mpiga kura tutaweza kuchagua viongozi watakao kuonyesha fursa mbalimbali, lakini pia kupambania ndoto zetu. Na sisi tutashiriki katika daftari la mpiga kura mkoani Simiyu kwa lengo la kuleta hamasa kwa vijana wenzetu, lakini pia kwa lengo la kuleta mabadiliko katika taifa letu la Tanzania, kwa sababu taifa ni la kwetu wote na tutalijenga kupitia mchakato mzima wa kuboresha taarifa za mpiga kura katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Ndivyo wasemavyo baadhi ya wananchi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao unasubiriwa na wakazi wa mikoa ya Mara, Simiyu na Manyara, ikiwa ni mzunguko wa nne tangu uboreshaji huu uzinduliwe Julai 20, 2024 mkoani Kigoma, ukiwa na kauli mbiu kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.